Asante tena zaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa basi story yake basi ni huyu jamaa basi bila shaka pale anajulikana kama Steven. Steven ako na bibi na bibi yake basi bila shaka pale anajulikana kama Anna. Na hapa basi huyu Martin ni beshte wake wa karibu zaidi. Sasa Anna aliweza basi bila shaka pale kubarikiwa na watoto wawili, na basi bila shaka pale wote ni msichana. Wa kwanza basi unaweza muita Bob na wa pili basi bila shaka pale ni Kim. Lakini sasa makosa kwa hao watoto wawili kuna kitu na ambayo basi bila shaka pale iliweza kufanyika. Na akitaka basi bila shaka pale aweze kuwa safe, lazima aweze kuangamiza mmoja. Juu basi bila shaka pale waliweza kushikwa na laana, na huyu jamaa basi bila shaka pale kwa jina la Martin aliweza kumwelezea. So nataka nikurudishe nyuma nikuoneshe basi bila shaka pale ni kitu gani ambayo basi bila shaka pale iliweza kuhappen. Huyu Martin ni beshte wake basi bila shaka pale Steve, na Steve ni beshte tena wa zaidi basi bila shaka pale jamaa kwa jina la Martin. So kuna siku Martin aliweza kumuita Steve aweze basi bila shaka pale kuja manyumbani, aweze basi bila shaka pale kujienjoy. Hapa basi ni kwake huyu jamaa basi kwa jina la Steve. Na Steve nimekuambia basi ako na watoto wawili, na basi bila shaka pale ako na mama ama basi ukipenda binti wake basi anajulikana kama Anna. Anna ndio mpenzi wake huyu Steve. Na usahau basi bila shaka pale Steve ni daktari. Sasa kumbe jamaa wetu hapa basi Martin alikuwa basi na ugonjwa kidogo, so basi bila shaka pale ya kifua, akasema basi kwamba na kwetu basi aenda muone basi Steve. Steve amwangalie shida ya kifua, ajue basi ya kwamba na kweti ataweza kumsaidia vipi. Huyu anajulikana basi kama hapa basi bila shaka pale Steve. Na Steve basi nimekuambia ni baba yake basi manzi kwa jina la Bob, na basi bila shaka pale pia mwingine anajulikana kama Kim. Sasa hapa ni kwa kina jamaa kwa jina la Martin. Hapa ni makao Martin. Cheki maneno. Na ameshamleta basi bila shaka pale babake, ama ukipenda basi bila shaka pale baba yake basi Bob anajulikana kama Steve. Hapa basi ni manyumbani kwao. Na huyu ni mamake huyu Martin. Martin aliweza kubarikiwa basi bila shaka pale ako na mama. Na ukiona basi bila shaka pale mama bado anahitaji. Yani basi bila shaka pale bado ni mdogo. Sasa mama aliweza basi bila shaka pale kumuongelesha Steve. Steve akakataa. Steve akasema hawezi kucheat bibi yake. Yeye kitu na ambayo basi bila shaka pale Steve alikataa. Lakini sasa Martin alikuwa basi bila shaka pale na shida ya kifua. Sasa kwa hiyo shida akaenda basi bila shaka pale kupimwa. Daktari akamwambia kifua yako basi bila shaka pale iko vizuri. Juu sababu basi daktari ni huyu jamaa basi bila shaka pale anajulikana kama Steve. Lakini sasa unaona Steve, mama yake Martin alikuwa anataka basi Steve, lakini Steve ako na bibi, na bibi yake basi bila shaka pale anajulikana kama Anna. Cheki maneno, anajulikana kama Anna, na Anna ako na watoto wawili, na watoto basi bila shaka pale ni wasichana wawili. Lakini sasa Martin naye aliweza basi bila shaka pale kupewa ukipenda hapa talanta. Na huyu hapa basi bila shaka pale wakati alipewa talanta, yani anaona future yako ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na kumbe sasa Martin aliweza kuona basi future yake basi bila shaka pale Steve, ya kwamba na kweti mtoto wake Pop hawezi tembea. Kwa nini? Mtoto wake Pop hawezi tembea? Hii kitu basi bila shaka pale ni laana na si kanza. Sasa hii kitu basi bila shaka pale iliweza kumshtua sana basi ukipenda huyu Steve. Juu Martin aliweza basi bila shaka pale kuona. Na mtoto akapelekwa hospitali, wakaweza kupima mkono, mguu, hakuna ugonjwa yoyote. Yani madaktari wameweza kupima, lakini makosa ni kuwa hakuna ugonjwa yoyote. Mguu iko vizuri, lakini makosa ni kuwa hapa basi ameshindwa kutembea. Kwani kuna nini? Lakini Martin alimwambia hii inakuanga uchawi. Ama basi bila shaka pale hii ni curse, hii ni hapa basi bila shaka pale ni curse. Na ukitaka basi iweze basi bila shaka pale kuisha, lazima utaweza kuangamiza mmoja. Juu ishaitokea basi bila shaka pale kwa familia yetu, lazima utachoose uweze kuangamiza mmoja. Juu ukikaa hivyo itaweza basi kushika mpaka msichana wako basi bila shaka pale unajulikana kama Kim. Choice ni moja, Steve. Sasa wakati basi bila shaka pale Martin alimwambia Steve, Steve alikasirika. Steve akamwambia basi itabidi basi utoke nje. Hapo basi Martin akaweza basi bila shaka pale kufukuzwa. Na alikuwa basi amemweleza vizuri. Hiyo kitu basi bila shaka pale ni laana. Na ukitaka basi laana iende, lazima utaweza kuangamiza mmoja. Na cheki, na Anna ndio huyu. Na akaweza basi bila shaka pale kumwelezea Anna. Sasa Anna ameshindwa atafanya namna gani? Cheki maneno. Mpaka basi huyu Steve akafikiria Pop ana pretend. Yeye ndiye kitu basi bila shaka pale juu yeye ni daktari. Amempima Steve amempima basi bila shaka pale Pop mtoto wake ana ugonjwa yoyote. Na anashangaa mbona kwamba na kweti Pop basi bila shaka pale anashindwa kutembea. Na sasa Martin kumbe anamkatia msichana kwa jina la Kim. Kim ndio huyu. Na sasa Martin, Kim ni mtoto wake basi bila shaka pale huyu jamaa kwa jina la Steve. Madaktari wamejaribu basi bila shaka pale, wanasayansi wamejaribu kumtibu, lakini mtoto ugonjwa haionekani. Sasa Steve aliweza kuboeka mpaka akaangusha mtoto kwa wheelchair.
Cheki. Aliamua kumtupa chini akamwambia atembee, waache kupretenda. Kumrusha basi upande wa chini msichana kwa jina la Popa. Akamwambia Popu, cheki, alirushwa chini. Akamwambia Pop, wacha kupretend. Wacha kupretend. Please. Ukinidanganya ndenda nikunywe nywele yako yote na utakuwa kipara. Niambie ukweli. Lakini Pop anamwambia mimi nakwambia ukweli dad. Si mguu yangu I feel kitu, si feel kutembea. Sasa Malin ambapo basi msichana basi kwa jina la Kim pia naye yako akaanguka chini. Oh yeah. Sasa wasichana wote wako hapa. Na umesikia ya kwamba akitaka basi hii kasi iweze kwenda lazima aweze kuangamiza msichana mmoja. Asipokuangamiza mmoja au wote watakufa. Ameambia basi ya kwamba na kweti aweze kuangamiza basi bila shaka pale msichana mmoja. Asipoangamiza mmoja kwa wote, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wataweza kufa na itakuwa basi bila shaka pale ni videdri zaidi. Hiyo ndio kitu na ambayo basi bila shaka pale ameshaambiwa. Atafanya basi bila shaka pale namna gani wala atatenda nini? Lazima a sacrifice. Ana ndio huyu. Sasa Ana aliamua basi bila shaka pale kutafuta madaktari. Mpaka akaenda basi bila shaka pale kumtafuta Martin. Aweze basi bila shaka pale kumuuliza Martin ya kwamba na kwetu atafanya namna gani. Madaktari wamejaribu kufanya kila kitu, wameshindwa. Wanatafuta, unajua sasa ukasi ni kitu ionekane, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni ugonjwa na ambayo basi bila shaka pale na kuanga imejificha. Hata basi mfanye namna gani hapa basi bila shaka pale ugonjwa hiyo ya kasi ni kitu na ambayo hapa basi bila shaka pale ionekani. Sasa manzi kwa jina la Ana, Ana anashindwa basi atafanya namna gani? Cheki maneno. Ana ni bibi wake Steve. Alipata daktari. Huyu daktari akamwambia ukitaka nikusaidie, nataka uende basi bila shaka pale uniridishe. Akaenda basi bila shaka pale kwa gari na akaweza basi bila shaka pale kumridisha. Njaweza kumwambia, lakini hata wamejaribu kila kitu hapa basi wameshindwa. Watafanya nini? Ana amejaribu kila kitu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ameshindwa, watafanya nini? Na umeona basi hapa basi bila shaka pale Steve ni babake, ama basi bila shaka pale Steve ni babake Pop. Unajua ukuwe na watoto wawili alafu utakuwa ugonjwa safari moja. Unawapeleka hospitali. Unawapeleka hospitali, hapa basi bila shaka pale ugonjwa ionekani. Hii inakuanga basi ni kazi. Na ameambiwa ameza basi bila shaka pale mpaka kumchukua Martin mateka. Martin akamwambia itakuwa too late. Ukikataa hivyo hata Kim ataanza kuvunja damu. Jio basi bila shaka pale ni kazi. Lazima uchoose, utaangamiza Kim ama utaangamiza Pop. Kati ya hapa basi bila shaka pale wale watoto wawili. Njoo hii urogi iweze kwenda. Itabidi basi bila shaka pale umeweza kuchoose. Kati ya hawa watoto wawili utaangamiza nani? Uangamize Kim ama basi bila shaka pale hapa basi uweze kumwangamiza. Uweze kumwangamiza Pop. Ji sasa Kim atafika mahali ataanza kufunja damu kwa mapua. Mzee ameshindwa, atafanya namna gani? Mama anatokwa na wazimu. Madaktari wamejaribu kila kitu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wameshindwa, watafanya nini? Wamejaribu basi kufanya kila kitu, lakini hapa bila shaka pale wameshindwa, watafanya nini? Wamebambana. Sasa Kim ni kubebwa anabebwa. Kim ni kubebwa anabebwa. Pop pia naye basi bila shaka pale anabebwa. Lakini Martin amesema hata mfanye nini, dawa tu ni kuangamiza mmoja. Ukiangamiza mmoja, mtoto mmoja, ya hapa njoo hapa basi bila shaka pale mtaweza kupona. Sasa daktari ameshindwa, atafanya nini? Dr. Steve. Sasa mama basi bila shaka pale akuja akamwambia Dr. Steve, weza kuangamiza mtu mmoja, mtoto mmoja na hiyo ugonjwa iende. Tutaweza kupata mwingine. Angamiza tu mmoja, tutaweza basi bila shaka pale kupata mwingine. Angamiza tu mmoja please. Mama ndio huyu amekuja. Amejaribu basi bila shaka pale kumwongelesha, lakini sasa makosa ni kuwa Steve hataki. Steve hataki. Unajua kitambo leo mtoto afike hii miaka basi, hata ukisema utafute mwingine au utapata kama ule hapo basi bila shaka pale mwenye ulikuwa naye juu, huyu ni roho nyingine na ule mwenye mezaa atakuwa ni roho nyingine. Anashindwa atafanya namna gani? Sasa umeona basi Kim ameanza kuvunja damu kwa macho. Kim ameanza hata kuvunja damu. Na hiyo basi bila shaka pale Martin alikuwa amemwambia Steve, hiyo ni laana. Kwa watoto wawili lazima basi bila shaka pale uweze kuangamiza mmoja. Ukiangamiza mmoja ndio basi bila shaka pale utaweza kuwasaidia. Sasa aliamua kufanya hivyo. Aliamua kufanya hivyo. Akachukua bunduki, basi bila shaka pale akajaribu akasunguka round apige risasi aone basi bila shaka pale ataangamiza nani, lakini ameshindwa. Akajaribu tena kusunguka round akashindwa, lakini kusunguka round akaangamiza Pop. Aliweza kumwangamiza Pop, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kumwangamiza Pop, ile laana ikaenda. Umeona basi manzi kwa jina la Kim, sasa basi bila shaka pale ako sawa, na pia basi Ana pia naye basi bila shaka pale ako sawa. Na usahau basi bila shaka pale kufuatilia basi hizi movie ndani hapa ndani, uweze basi bila shaka pale kwenda basi pale YouTube usearch DJ SKAPOL the Windows na uweze kusubscribe basi bila shaka pale na kulike.